Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga kuibua sintofahamu, yani kwa upande wa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, yani kusimamishwa nje na kutoruhusiwa kuingia kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, huku pia wakimweleza kwamba watoto hawatakiwi kwenye eneo la VVIP. Sasa baada ya kitendo hicho, Barbara Gonzalez alichokifanya ni kutupa kadi na kuondoka zake uwanjani. Baadaye pia upande wa TFF tukaweza kuona wanalijibia, lakini pia upande wa Simba nao wanazungumza swala hilo. Baada ya Mo Dewji kuzungumza kwamba kusikitishwa na kitendo hicho, lakini pia kwa upande wa mtendaji mkuu wa zamani wa klabu ya Simba Crescentus Magori ameweza kuandika kitu kuhusiana na mipango ya Simba ili iende vyema zaidi, waachane na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutoka kwenye ukurasa wa mtendaji mkuu wa zamani wa klabu ya Simba Crescentus Magori ameandika maneno haya: Pole, pole sana mwenyekiti wa bodi na CEO wa Simba kwa yaliyo kutokea jana. Simba ni kubwa sana. Tuseme no kwa vitendo. Tunaweza kuwa na uwanja wetu ambao unaweza ukabeba mashabiki 30,000 pale Bunju tukiamua. Vitendo vya jana viwe chachu ya kuanza Bunju Development leo. President Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa Simba, bodi nzima na CEO Barbara Gonzalez, tufanye maamuzi magumu. Tunaona nani atakuja kwetu kwenye mechi zetu kutupangia nani aingie uwanjani. Simba tukiamua hatushindwi. Hayo ni maneno ambayo ameandika Magori kuhusiana na mipango sasa ianze ndani ya Simba kwamba wajenge uwanja wao ambao utabeba hata mashabiki 30,000, kwani kuna wanasimba wangapi? Mashabiki ni wengi. Kwa hiyo kwa vitendo hivyo ambavyo wanafanyiwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi wakiwa na uwanja wao vyote hivi havitatokea. Lakini pia kwa upande wako unadhani swala la Simba kuwa na uwanja wao linawezekana au ni swala gumu kwa hivi sasa? Sasa Simba mambo ameona kuwa yanaanza kuwa magumu kama hivi, hawapendwi. Lakini pia tuliona Mangungu naye akiwa anazungumza kwamba tayari kuna mipango ambayo wameipanga kwamba Yanga apewe ubingwa kiurahisi zaidi. Haya yalikuwa ni maneno pia ya makamu mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza. Tukaona pia na Manara naye akaweza kujibia swala hilo, lakini sasa hivi kama ambavyo unaona wana Simba wanataka kuamua kuwa na kiwanja chao wenyewe ambacho watakuwa wanatumia mechi zao za nyumbani. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa upande wa TFF na Simba, kwa upande wako unadhani ni kipi hasa ambacho kinapelekea mpaka leo hii mambo yasiwe barabara kabisa? Mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi na uhusiano baina ya TFF na klabu ya Simba unaonekana kuwa mbaya zaidi. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Sharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.